Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe na atukuzwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Na kwa nini tunazielekeza himidi zetu na shukurani zetu na sifa zetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu yeye huwa alladhi yastahiqu alhamda wahdah, yeye ndiye ambaye anastahili kuhimidiwa peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, na wala hana mshirika katika hilo, ambaye alimuumba mwanadamu na akamuweka sawasawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kukadiria kila kitu na akaweka njia ya uongofu kwa binadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu alikipa maumbile yake na picha yake na muonekano wake katika maisha ya duniani, na kila kitu alikiwekea kwenye mpango wake maalumu ambao anaujua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah hakumwacha mwanadamu hivyo hivyo, isipokuwa alimuongoza na kumuonesha njia iliyokuwa sahihi. Tunamuhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alituamrisha kuweza kuzifanya sababu katika ardhi yake yeye Allah, ili tuweze kupata chochote, tutumie chochote katika riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akawa amejalia riziki zetu kwenye mkono wake na wala hakuziweka kwenye mikono ya mwingine kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake Allah, hana mshirika ambaye tunaweza tukamshirikisha kwenye uungu wake. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah msalie na msalimishe kipenzi chetu Mtume Muhammad. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalal, sote tunakiri kuwa yeye ndiye ambaye alituumba bila shaka. Allah subhanahu wa ta'ala aujadana min al-adam, Allah alitufanya sisi kuwepo wakati kabla ya hapo tulikuwa hatupo. Allah akatuleta sisi binadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ana malengo na makusudio ambayo aliyakusudia katika kuwaweka waja wake kwenye maisha haya ambayo tunayoishi. Hatukuja tu kutembea wala hatukuja tu kupita, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na malengo yake makubwa ambayo aliyakusudia kwa binadamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waweze kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi hiya alghayatu alkubra, hili ndilo lengo ambalo ni likubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba kwa malengo ya sisi kumwabudu na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, alituwekea vile vitu ambavyo itakuwa ni misingi ya kuyabeba na kuyaendesha maisha yetu. Miongoni mwayo, ndugu zangu Waislamu, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea sababu za kupata chochote katika riziki ambazo amezipangilia kwa waja wake Rabbul Izzati wal Jalal. Inna Allaha khalaqana wa razaqana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alituumba na akaturuzuku Rabbul Izzati wal Jalal. Walam yatrukna hamala, na wala hakutuacha hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, bal arsala ilaina rasula, bali alitutumia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Faman ata'ahu dakhala aljanna, yule ambaye atakayemtii ataingia katika pepo ya Allah. Waman asahu dakhala an-nar, na yule ambaye atakayemuasi ataingia katika moto wa Jahannam. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, inna min al-ashya'i allati tusaytiru ala tafkirina, hakika katika mambo ambayo yamekuwa juu na yamezibeba fikra zetu sisi, wataakhudhu julla awqatina wa taqatina, na yanachukua wakati wetu uliokuwa mwingi na yanachukua nguvu zetu zilizokuwa nyingi. Humumul maishati wa mas'alatu rizqi wal bahthu anhu, ni stresi za maisha na pia vile vile mambo ya kutafuta riziki, mambo ya riziki na kuitafuta hiyo riziki ambayo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaikadiria kwa waja wake. Inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada, Allah aliwaumba viumbe akaiweka idadi maalumu ambayo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qasama arzaqahum, na Allah akazigawa riziki zao. Allah alituumba na kuiweka idadi maalumu anaijua yeye Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye anajua idadi ya viumbe isipokuwa yeye ambaye aliyetuumba Allah subhanahu wa ta'ala, na bila ya shaka akaiweka idadi maalumu na akatoa riziki maalumu, akagawa sawa na utashi wake na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yansa ahadan, na Allah subhanahu wa ta'ala kumsahau yeyote katika waja wake. Wa'lamu anna hadha al-kauna kullahu yajri wifqa iradati Allahi ta'ala al-aziz al-alim, natambueni ya kuwa ulimwengu mzima mnavyoyaona maisha yanavyokwenda yote yanakwenda sawa na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye mwenye nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kinakwenda sawa na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu al-khalqu wal amru, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye anayabeba maumbile ya vitu vyote, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaibeba amri ya kila kitu ambacho kitakachojiri katika ulimwengu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo yeye husema kuwa tu na linakuwa, bila shaka hakuna kipingamizi. Huyu ni Allah, na yeye ndiyo maana alijisifu na kusema huwa al-aziz, yeye ndiye mwenye nguvu. Hakuna ambaye ana uwezo wa kuziwia kile alichokipanga yeye, hakuna ambaye ana uwezo wa kutoa kile ambacho alichokiziwia Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anaendesha vitu vyote vya viumbe wake ambao aliwaumba. Wala ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samawat, na wala hakuna chochote ambacho kinamshinda mbinguni na ardhini. Fa alaina an nattaqi Allah subhanahu wa ta'ala, ni jukumu letu sisi kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yadfa'u almuslima ila ihsani dhanni billahi ta'ala, na hilo litampelekea Muislamu kuwa na dhana iliyokuwa nzuri kwa Mola wake aliyemuumba. Hilo litampelekea kuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad takaffala Allahu biisali rizqihi ila jami'i makhluqatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameubeba mzigo tayari. Allah tayari majukumu hayo ameyabeba ya kufikisha riziki yake kwa waja wake wote, sehemu yoyote ulipo, wakati wowote ule ambao utakaokuwa ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala ameibeba dhamana ya kukufikishia kile ambacho ni fungo lako la wakati huo, kitakufikia bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote katika kiumbe au hakuna chochote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa Allah riziki yake ipo. Hakuna chochote katika vile ambavyo aliviumba Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambavyo vipo hai vinahitaji riziki kutoka kwa Allah, isipokuwa riziki yake utaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua popote pale kiumbe chake kipo, na Allah anajua mwisho wa kila kiumbe. Huyo ni Rabbul Izzati wal Jalal. Hata uwe sehemu gani, hata uwe chini ya ardhi, Allah anajua upo pale. Hata uwe sehemu gani ambayo yawezekana unafikiria mimi, yawezekana kitu fulani nisikipati, yawezekana jambo fulani nisifanikiwe, lakini Allah anakuona na mahitaji yako yote ambayo unayahitaji kwenye maisha Allah anayaona, anajua shida zako, anajua yale ambayo unayahitaji kwenye maisha yako, Allah anajua. Na pale ambapo upo Allah anapajua bila shaka. Riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kukufikishia, maadamu anajua ulipo, anajua hali ambayo uliomo ndani yake. Riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala atakufikishia. Bihasbika an ta'amala al-asbab al-matluba, inakutosheleza wewe ndugu yangu Muislamu kuzifanya zile sababu ambazo zinazohitajika. Allah alikuamrisha ufanye sababu, lakini uwezo wa kukipata kile ambacho unachokitaka, uwezo wa kufikishiwa kile ambacho unachokihitaji ni wa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao walikuwa na nguvu zaidi yako lakini umewashinda? Ni wangapi ambao walikuwa ni wajanja zaidi yako lakini wako nyuma yako?
Hakuna mambo ya ujanja kwenye hilo, wala hakuna nguvu ya mtu inafanya kazi, wala hakuna akili ya mtu inafanya kazi hapo. Allah alituamrisha tufanye sababu, wallahu huwa almuwaffiq, na Allah ndiye ambaye anatoa tawfiq, anamwezesha mtakaye, anamfungulia mtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuthibitishia ya kuwa hii dhamana ameibeba yeye, ipo mikononi mwake. Hakuna chochote katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa riziki yake ipo mikononi mwa Rabbul Izzati wal Jalal. Allah akasema kullun fi kitabin mubin, kila kitu tayari kimeshapangwa, kimeshahukumiwa, kimeshaandikwa tayari. Tayari kadari ya Allah imesimama. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kipo, wasiwasi wa nini? Kila kitu kipo, haraka ya nini? Kila kitu kipo tayari, kimeshaandaliwa. Kwa nini unafanya dhulma? Unaivuka mipaka ya Allah kwa sababu ya haraka. Pupa za kibinadamu zinakupeleka vibaya, lakini hali ambayo uliokuwa nayo Allah anakuona bila shaka. Kwa nini unatupa mstari uliokuwa sahihi? Ina maana wewe huna yakini ya kuwa Allah anakuona. Una maana wewe kuwa huna yakini kuwa Allah anajua hali ambayo uliomo ndani yake. Kwa nini unatupa mstari sahihi, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Na anasema Rabbul Izzati wal Jalal, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ka'ayyin min dabbatin la yahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Na ni vingapi katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo havina uwezo wa kuibeba na kulimbikiza riziki zao? Ni vingapi katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo havina uwezo wa kuwekeza na kulimbikiza riziki ambazo vinavyopata viumbe hivyo, lakini Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah anaviruzuku hivyo visivyokuwa na uwezo wa kulimbikiza riziki, nanyi pia ambao mna uwezo huo Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni riziki waja wa Allah. Maulama walifanya utafiti na kusema ya kuwa viumbe vya aina tatu ndivyo ambavyo viliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia ya kuwekeza, kulimbikiza riziki kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kuwekeza riziki kwa ajili ya baadaye. Vimetajwa vitatu. Kiumbe wa kwanza ni mwanadamu. Huyu aliumbwa, Allah alimuumba yuko na tabia ya kuwekeza kitu kwa ajili ya baadaye. Alimuumba Allah subhanahu wa ta'ala ana tabia ya kuwekeza vitu kwa ajili ya kesho. Kiumbe wa pili ni panya. Allah alimuumba na uwezo na akili au fikra ya kulimbikiza kitu kwa ajili ya baadaye. Anaweza akachukua mkate akaweka kwenye shimo lake, anakachukua kingine anaweka kwenye shimo lake, kisha atakuwa anakula namna siku zinavyokwenda. Kiumbe wa aina ya tatu ni sisimizi. Amekiona chakula sehemu, anakwenda kuwaita wenzie, njooni, wananyanyua wanapeleka mpaka kwenye shimo, wanakwenda kuwekeza kwa ajili ya baadaye, wanakwenda kuweka kwa ajili ya kesho. Hawa ni viumbe watatu ambao wametajwa na ahlul ilmi ya kuwa hawa ndio viumbe pekee ambao waliumbwa na uwezo wa kuweka na kulimbikiza kwa ajili ya kesho. Ndiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anauliza Rabbul Izzati wal Jalal katika Suratul Ankabut, anasema ni vingapi katika viumbe vya Allah ambavyo Allah hakuvipa uwezo wala fikra ya kulimbikiza kwa ajili ya kesho, lakini vinaishi, riziki ya Allah vinapata. Tazama ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa viumbe watatu watoe, chukua vingine viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vingapi? Ukipewa hiyo kazi ya kuhesabu utaweza? Ni vingi sana ambavyo vinaishi, kinakula sasa hivi, hakijui kiumbe hicho kuwa baadaye nitapata nini, lakini kinaishi. Tazama ndege inatoka asubuhi, haijui itakutana na riziki wapi, sehemu gani, wakati gani, lakini inarudi imeshiba. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau nyinyi mngemtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea vilivyo, mkawa na imani thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, Allah angekupeni riski kama anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, ndege inatoka asubuhi haijui na kwenda mashariki magharibi, inatoka tu sehemu yoyote ile itaiona riski inatua sehemu hiyo, na haijui itapata riski saa ngapi, inatoka. Yatawakkala ala Allah, tegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha inarejea kwenye nyumba yake imeshiba, na kama itakuwa na vifaranga kwenye chicha yake pale, italetea na watoto wake chakula mdomoni, inaleta riziki nyumbani. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume tayari ameshasema ya kuwa mngemtegemea Allah vilivyo, mngekuwa na imani ya kweli sawa sawa, mkawa hamna mambo ya haraka haraka, hamna mambo ya kuwa na wasiwasi, mkazifanya sababu zenu kwa utulivu, mkaacha sababu za haramu, mkaenda kwenye sababu za halali, mkatuliza akili na nafsi kwa Allah. Nafanya hichi, taufiki inatoka kwa Allah. Nafanya hiki si kwa ujanja wangu nitafanikiwa, nafanya hiki sitegemei hii sababu, bali namtegemea Allah. Mngeishi hivyo, Mtume anasema Allah angekuwa na waruzuku kama anavyoruzuku ndege. Inatoka asubuhi, haijui itapata wapi, inatafuta wapi, lakini inarejea nyumbani tayari imepata riziki yake ya maisha. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuko wapi na mafunzo ya dini yetu? Tuko wapi na mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama? Tuko wapi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia maneno yake akisema, wa huwa samiul alim. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa sami', anasikia. Rabbul izzati wal jalal, anasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Al-alim, mjuzi Allah. Allah anajua ulipo, Allah anaijua hali yako na anasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Unapiga kelele, Mwenyezi Mungu amenisahau, hanioni. Hapana, mja wa Allah huwa samii, anakusikia Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni qarib, mimi nipo karibu yao, nipo karibu yao. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, waambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu majibu ya wale ambao wanaoniomba. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiona umeinua mikono kwa yakini na imani, unamuomba Allah kwa shida zako, unamuomba Allah kwa yale ambayo yanayokusibu. Likichelewa ni kwa hikma yake na ujuzi wake Allah, likichelewa ni kwa hikma yake Allah. Wewe mwanadamu, ilmu yako ina kikomo, ina sehemu inaishia. Kuna yale ambayo huyajui ya baadaye, dakika moja mbili mbele hauyajui. Mja wa Allah, huenda Allah ana hikma yake. Kwa nini hajakupa? Kwa nini hajajibu maombi yako? Hilo halijakanusha kuwa Allah yupo karibu yako. Bila shaka Allah yupo karibu, anajua huyu mja wangu kwa nini nafanya hivi. Allah anajua kwa hikma yake Rabbul Izzati wal Jalal. Usikate tamaa, endelea kumuomba Allah, na hata kama haukupewa duniani, Allah atakuwekezea akhera. Haya ni maisha mafupi tu. Kwa nini uipoteze furaha yako ya kudumu kwa sababu ya shida za muda mchache, shida za miaka kadhaa ambayo ni kufumba na kufumbua, imekwisha. Unakuja kupoteza furaha yako ya milele. Mja wa Allah, wengi wanakwenda kwa washirikina kwa sababu ya riziki, wengi wanafanya yasiyowezekana kwa sababu ya riziki. Anaitafuta furaha ya miaka 60, 70, 80, anapoteza furaha ya akhera ya miaka yote, ataishi milele huko. Furaha ya dunia anaitafuta katika njia zisizowezekana, anapoteza furaha yake ya milele. Huyu ni mja wa Allah ambaye alikosa tawakkul kwa Allah, alikosa uchamungu wa kumtegemea Allah, alikosa uchamungu wa kujua ya kuwa Allah anamsikiliza hata kama hajakujibu, ana hikma yake, na kukosa uchamungu wa kujua kuwa Allah ni mjuzi, anajua hali yake. Kama ni shida, wa kwanza kuijua ni Allah kabla hata binadamu wenzako hawajaijua. Kama ni matatizo yamekupata, wa kwanza ambaye ameyajua hayo matatizo yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hao binadamu hawajayajua matatizo yako. Iweje leo unapata shida unamkimbilia mwanadamu kwanza, umemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine. Sifa kamilifu na njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Kam min dabbatin la tudakhiru ghadhaaha, ni vingapi katika viumbe ambavyo aliviumba Allah ambavyo havina uwezo wa kurimbikiza na kuwekeza riziki zao kama anavyofanya mwanadamu. Mwanadamu alipewa nafasi hiyo. Fallahu subhanahu wa ta'ala yarzuquha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anaruzuku viumbe hivyo, kama yarzuqukum, kama anavyokuruzukuni nyie binadamu. Namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotoa riziki kwa vile viumbe ambavyo havina uwezo wa kulimbikiza, ndiyo huyo huyo ambaye anayetoa riziki kwako wewe binadamu. Litambue hilo. Watakafala biarzaqi lkhalaiqi kullihim, na Allah subhanahu wa ta'ala ameubeba mzigo, dhamana ya riziki za viumbe wake vyote ameibeba Allah subhanahu wa ta'ala. Qawiyihim wa ajizihim, na Allah subhanahu wa ta'ala amebeba riziki za wale ambao ni wenye nguvu miongoni mwa viumbe vyake na wale ambao ni madhaifu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na nguvu uwe mdhaifu, nyote nyote mnamtegemea Allah. Haijalishi wewe una nguvu sana, haijalishi wewe ni mjanja sana, haijalishi wewe una akili sana, wote mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye atasema nazitegemea akili zangu, hakuna ambaye atasema nategemea ujanja wangu, hakuna ambaye atasema ya kuwa mimi nategemea hiki ambacho nakifanya kama sababu. Unayafanya ndiyo, lakini unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiyo, kuna mengi ambayo tunayahitaji katika mafanikio. Tunahitaji kuziona bashasha na furaha za wale ambao wanatutegemea. Tunahitaji sana kuwaona wale ambao waliopo chini ya usimamizi wetu wanafurahi na kuchekelea. Yote hayo tunayahitaji waja wa Allah. Kama unavyopendelea kuwaona wakifurahi duniani, usiwafanyi hao kesho akhera wakalia kukukosa peponi. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, umepambana sana hao ambao ni vipenzi vyako, hao ambao unawasimamia wafurahi kwa kile chochote ambacho unachowapa. Furaha hiyo ni ya dunia, umepambana sana. Iweje wewe unaikosa nguvu ya kuwapambania waweze kufurahi huko akhera, siku ya Kiyama? Wale ambao uliwapambania ukala riski za haramu ili wafurahi, wanakuona unaingia motoni, wao wanaingia peponi. Mja wa Allah, ona baba yule anapelekwa motoni, ona mama anapelekwa motoni, ona kaka anapelekwa motoni. Huyu ndiye yule kaka yangu, baba yangu ambaye alikuwa ananitazama kwa kila kitu duniani, ndiyo yule anakwenda motoni kwa sababu ya riziki ya haramu. Mja wa Allah, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suhtin, haitoingia peponi nyama au kiwiliwili cha binadamu ambacho kimejengeka kwa riziki ya haramu. Mja wa Allah, yukope riziki ya haramu. Mja wa Allah, fanya sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wako, vingine mwachie Allah. Kama ni nguvu Allah subhanahu wa ta'ala alikupa yeye, Allah subhanahu wa ta'ala anataka ufanye sababu ambazo zimo ndani ya uwezo wako, sawa na kile ambacho Allah alichokupa. Rizika na kiwango hicho ambacho Allah amekupa. Rabbul Izzati wal Jalal, natambua ya kwamba vyovyote utakavyokuwa, vyovyote yatakavyokuwa maisha yako, hautokufa isipokuwa umeimaliza riziki yako. Vyovyote yatakavyokuwa maisha yako, hauwezi ukafa mja wa Allah kabla siku zako hazijaenea. Na maadamu Allah alikuwekea siku hizo utakavyoishi, bila shaka Allah atakuwekea na namna utakavyoishi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala aliweka idadi maalumu kwa viumbe vyake na akaviwekea viumbe vyake wakati maalumu, akakuwekea utaishi mpaka miaka 40, mpaka miaka 50, 20, 30. Allah akikupangia hivyo, bila ya shaka atakupangia pia namna utakavyoishi. Masala ya riziki ni ya kwake Allah. Allah aweze akakuwekea hiyo idadi, asikuwekee namna utakavyoishi. Mja wa Allah, rejea kwa Rabbul Izzati wal Jalal, usije ukaupoteza msimamo wako kwa ajili ya haya mambo ya kidunia, furaha za kiulimwengu. Tunapita tu, ni muda mchache sana. Wale ambao walidhani ya kuwa miaka iliyopo mbele ni mingi sana, wamefika miaka ya mbele, wakirejesha kumbukumbu nyuma, wanajiwaza, wanasema vipi, mbona kama tunaona ni jana tu, mbona kama naona sijaishi chochote, mbona kama naona sijafanya kitu. Hata upewe miaka 200 utaendelea kuiona dunia hivyo hivyo.
Kila ukirejesha kumbukumbu nyuma, unaona kwamba wakati ambao umeumaliza ndio mdogo, na unazidi kuwa na matarajio ya kuishi muda mrefu. Hayo ndio maisha ya dunia, mja wa Allah. Hakuna siku nafsi yako itakwambia nimeshiba, hakuna siku nafsi yako itakwambia nimetosheka. Inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi, kawaida ya nafsi inamwamrisha mwanadamu kuyafanya mabaya, inakupeleka kwenye mambo ya shahawati, mambo ya matamanivu, ndio inakupeleka huko. Mja wa Allah, ukikubali kuwa mtumwa wa nafsi yako umefeli, ukikubali kuendeshwa na nafsi yako umefeli kwenye maisha ya dunia. La budda, ni lazima uweze kuimiliki nafsi yako. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye atakayeokopa kusimama mbele ya Mola wake, akaiziwia nafsi yake kutokana na matamanivu, akaiziwia, akaimiliki nafsi, haikumwendesha, fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu mtu pepo ndio makazi yake atafikia, kwa sababu hakuendeshwa na matamanivu ya nafsi yake. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwa Allah. Tupo kwenye nyakati ambazo shirki imekuwa nyingi sana, riziki za haramu zimezagaa. Leo inafikia Muislamu unamwambia hili ambalo unalifanya, hii kazi unaifanya hairuhusiwi kisheria, anakwambia mimi siachi, sema utakavyosema, siachi, haya ndio maisha yangu. Hataki kusikia qala Allah wa qala Rasulu sallallahu alayhi wasallama. Na wengine wanaijua haki lakini wanaikanyaga, wanasema hapana. Anatazama huku pembeni, mtoto anahitaji kadha, fulani anahitaji kitu fulani, akiyatazama mahitaji yake anaona hapa kuna shida, bila shaka nikiacha hili shida zangu zitakidhiwa na nani? Umemsahau Allah katika maisha yako. Allah anakuona, wayalamu mustaqarraha wa mustawdaaha, na Allah anajua sehemu viumbe vyake vilipo, na anajua Allah mwisho wa kiumbe chake ni wapi, anajua unakwenda wapi, anajua utaishia wapi. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.